Siye mgeni rasmi, tuna mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo nitampatia nafasi mwenye nafasi yake. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtumishi wa Mungu tena asiyopenda makuu, lakini yale niliyokuambia yazingatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyosema na kama mlivyojua kwamba yupo mgeni wa kilo ambaye amekuja kututembelea leo. Tafadhali rais wetu Baba Askofu, simama, kanisa wanataka wakuone. Karibu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye amesimama ndiye mama yetu ambaye anaongozana na baba askofu kokote anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapotembelewa na baba askofu, ni tumaini langu hatukosa neno la kudondosha kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asaidie sana. Karibu mzee.
Mke wangu na mimi mara ya kwanza kufika kwa hii state na kwa hii kanisa, lakini tunashukuru sana kwa jinsi tumepokelewa. Naenda mbio mwenyewe anasema kwa Kiingereza. Hao watoto wanasikia Swahili, twende tu. What was? Sasa kama mimi na mke wangu ni mara ya kwanza tunafika kwa hii state yenu,
As me and my wife, it's the first time we are here in South Dakota.
lakini tumepokelewa vizuri na tunasema asante sana,
But we received warm welcome and we say thank you.
na tunashukuru kuona kama kumbe Afrika yote ishakuwa South Dakota.
And we are so grateful to see all Africa here.
WaCEPAC wote wenye tukimbia Bukavu wako hapa. CEPAC wote wenye tukimbia Bukavu na wakuta hapa,
And all the CEPAC that run from Bukavu are here.
na Methodiste wote wenye tukimbia Tanzania na Kongo wako hapa.
And all people from Methodist too are here.
Hivi tunajisikia kuwa kwetu,
And we feel like we are home.
na tutajaribu kuishi kama vile hatuko Amerika, tuko Afrika.
And we can try to live as people are not in America, but in Africa.
Na mpokee salamu za Waafrika wote ambao tuna represent hapa,
And please receive the warm greetings from all the Africans.
na Mungu awabariki.
And God bless you.
Bwana Yesu.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord, amen.
Tumekwenda kumkaribisha mgeni wetu,
We have welcomed our guest.
hivyo tunasema asante wageni wetu na Mungu atubariki. Amen. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika hali uliyo nayo, achana na jirani yako aliyo karibu yako. Na mimi tunapoimba awe kumama usifu Bwana, tumwambie mtu Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo mbinguni kuna wenye uhai wane wanaokuimbia Mungu mbinguni.
God, but of our church, Free Methodist,
ni kumfanyia Mungu kazi.
is to serve the Lord.
Biblia inasema Mungu anatumika na Yesu anasema na mimi natumika pia.
The Bible says that God works and Jesus said, I also work.
Lakini haya ambayo ninapenda kusimulia na nyinyi kwa machache,
But what I would like to share with you briefly,
na nimeona kama ni sherti turudilie, hii ilikuwa theme ya mwaka jana,
and I felt like coming back to what was our theme of last year,
ni Yesu amekuja kujenga kanisa,
that Jesus has come to build his church.
kanisa lenye uwezo,
A church that is powerful,
kanisa lenye ushindi.
the church that has a victory.
Sababu tunaamini kama hamukuja hapa kwa bahati nasibu.
Because we believe that he didn't come here by chance.
Mungu hawezi penda ninyi wote mtoke Afrika na muje hapa juu ya kula mahamburger tu.
God didn't let you come from Africa to the U.S. just to eat hamburgers.
Muko hapa sababu muko katika mission ya Yesu Kristo.
You are here because you are on the mission of God.
Na yeye mwenyewe anasema mission yangu ni kujenga kanisa.
And his mission, he says, is to build his church.
Na ningependa kuachia kama hiyo iwe pia mission yenu.
And I would like to leave that as your own mission too.
Yesu anatumika
God works,
na sisi tunatumika.
and we also work.
Yesu anajenga kanisa na sisi mahali pote tunaenda
God built the church, and wherever we go, we build a church.
tunajenga kanisa. Mungu awabariki mjenge kanisa.
May the Lord bless you so that you can build a church. Amen.
Yesu hakuzaliwa kwa taifa la wapagani.
Jesus was not born in a pagan nation.
Ukisikia habari za Yesu
If you hear the stories of Jesus,
ni kama vile alizaliwa mahali ambako watu walijua Mungu.
it's like he was born in the place where people knew God.
Mbele ya kuzaliwa mama yake alitokewa na malaika.
Before he was born, his mother received the appearance of an angel.
Kuna malaika alitokea Elizabeth, nani, Zakaria mume wa Elizabeth.
And an angel appeared to Zechariah, who was the husband of Elizabeth.
Na tunasikia kama hao watu walikuwa katika hekalu.
And we know that these people were in a temple.
Nikusema Yesu alizaliwa mahali ambayo anajua Mungu,
It means that Jesus was born in an environment where they know God.
kwa watu ambao walikuwa na dini,
Among people who had knowledge and who had a temple.
walikuwa na hekalu, na amelelewa katika hiyo hali.
And he was raised in that way.
Hatuna habari nyingi za utoto wake,
We don't have much about his childhood.
lakini mara mbili wanatuambia kama alikuwa kwa hekalu katika ujana wake.
But twice in the Bible they tell us that Jesus went to the temple.
Kwanza alienda kubarikiwa,
First, he went there to be dedicated.
na hapo alipokelewa na watu ambao wanamjua Mungu,
And there he was received by people who know God.
Simeoni na Ana, watu wa ajabu.
Simeon and Anna, they were prophetess, prophet and the prophetess.
Luka tena anatuambia kwa miaka 12 alikuwa tena kwa hekalu na ujana,
Then Luke told us that at age 12, he also went to the temple.
na kila wakati aliendelea kuwa katika hekalu.
And every time he went, he was in the presence of God.
So hakuwa mpagani kabisa, na watu ambao alizoeana nao hawakuwa wapagani.
So he was not a pagan, really. And the people surrounding him were not pagan, really.
Lakini wakati tunaposoma
But as we read,
ni ya kushangaza,
what is surprising,
sababu anasema mwenyewe,
because he says himself,
mimi sasa nitajenga kanisa langu.
now I will build the church. Amen.
Ni kama vile unafanya revolt.
It's like he has come to make a revolt.
Uko katika kanisa,
You are in the church.
watu wako wanajua Mungu.
The people know God.
Sasa wewe unasimama unasema mimi nitajenga yangu.
And then you stand up and you say, now I'm going to build mine.
Ni kama vile ninyi mko hapa wa CEPAC au wa Methodist au wengine,
It's like you are here. It's a CEPAC or Free Methodist or any other denomination.
na kijana mmoja asimame anasema mimi sasa nitaanza yangu.
And one young man rises up and he says, I now, I'm going to build mine.
Ulizo itakuwa ni kosa gani mmeona hapa?
The question will be this. What did you see wrong with us?
Nini tunakosa hapa ili wewe uanze ingine?
What have we done wrong here? So that you can start your own church.
Mungu Atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa nini Yesu anasema nitaanza kanisa?
Why would Jesus say, I will start my church?
Nini ambayo tunakosa?
What don't we have?
Malaika wanakuja hapa.
The angel come here.
Kila siku tunasikia usomi wa neno la Mungu.
Every time we hear the reading of God's word, and we have the high priest,
Tuna makuhani na tuna watu wote Walawi na wengine.
and we have the Levite and all those people.
Lakini kama vile Yesu hakufurahia hivi vyote.
But it's like Jesus didn't like all those things.
Yesu hakutosheka na dini ya watu.
Jesus was not satisfied with the religion they had.
Na aliona kama ataanza kitu kingine
And he wanted to start a new thing,
ambayo analiita kanisa.
which he calls the church.
Kanisa ni tofauti na hekalu.
The church is different from a temple.
Hekalu ni jengo,
A temple is a building,
kanisa ni watu.
but a church are people. Amen?
Ningependa muelewe hiyo.
And I want you to know that difference.
Hakusema kama ataanza hekalu ingine.
He didn't say, I'm coming to build a new temple.
Kulikuwa hekalu
There was already a temple,
na hawakuhitaji hekalu ingine.
and they didn't need another temple.
Na watu wote walienda huko.
And people went to the temple.
Dini yao ilikuwa imeambatana sana na kazi katika hekalu.
Their religion was related closely with the work that goes on in the temple.
Dini ya Wayuda
And the religion of the Jews is connected with the work of the temple.
inaambatana na kazi za hekalu. Na kama hakuna hekalu, wanajisikia kama wanapungukiwa na kitu fulani.
If there is no temple, they feel they don't have something.
Na ndio maana wako wanafanya nguvu zote wajenge hekalu lingine.
And that's why they are doing all their best to build the third temple.
Lakini wakati wa Yesu hekalu ilikuweko,
But in the time of Jesus, the temple was there.
imevunjwa,
It was broken.
na ni kama vile Yesu alipenda ivunjwe.
And Jesus is like he wanted it to be broken.
Hawa wote ambao walimjua Mungu wakati wa Yesu
And all these people who knew God during the time of Jesus, they respected very much the temple.
waliheshimu sana hekalu. Na Yesu anasema nitaanza kanisa
And Jesus says, I'm going to start a new thing.
na hii hekalu ivunjwe.
And this temple will be broken.
Anasema sihitaji nyumba
He said, I don't need a home, a house.
na sihitaji mambo yanayofanyika katika hizo nyumba,
I don't need things that are put there by people.
ninahitaji kujenga watu.
I want to build up people.
Kanisa ni watu.
Church are people.
Ni mara ya kwanza hili neno limetumiwa
It was the first time that word is used.
katika Biblia. Hakukuwa mahali popote hilo jina kanisa limetajwa.
In the whole Bible, there was no place where the word church was used.
Hiyo neno ilitumiwa kwa mataifa,
That word was used by other nations, to the Greeks.
kwa Wagiriki, na ilikuwa watu ambao wanaitwa kuwa wabunge.
And it was used for the people who are in the parliament.
So Yesu anasema sipendi hekalu
So Jesus says, I don't want the temple and everything in the temple.
na mambo yote yenye katika hekalu. Sipendi dini ya hekalu.
I don't want the religion of the temple.
Wanaomba Mungu, wana malaika, wana kila kitu.
They pray, they have angels, they have everything.
Mimi nitaita watu, tutafanya bunge,
But me, I will call people and we will build a parliament.
tutafanya watu ambao watakuwa watu wangu.
We will make people who be my people.
Na ninyi pia mna hiyo mandate.
And you have that mandate.
Na ndio maana tunapenda kuwajulisha kanisa ni nini.
That's why we are telling you what is the church.
Hamuko hapa kujenga mahekalu,
You are not here to build temples.
muko hapa kufanya mission ya Yesu,
You are here to do the mission of Jesus, to build his church,
kujenga kanisa, kuondoa watu
to take people out
ambao wangali wanafungwa na mahekalu,
who are still held by the temple,
wangali wanafungwa na madini,
who are still held by the religion, so that they can become the parliament.
waingie kuwa bunge la Yesu. Na ni sisi hapa
It is us here
na wale ambao tutaita,
and those that we are going to call,
sababu milango ingali wazi,
because the doors are still open.
angali anajenga kanisa.
He's still building his church.
Na anasema maneno hapa,
And he said a few things here.
anasema kama kanisa ambalo nitalijenga,
He said, the church that I'm going to build,
milango
Said the gates of Hades or hell will not prevail over it.
haiwezi kulishinda. Wakati anasema milango ya kuzimu,
When he talks about the gates of hell,
watu wa wakati wake walijua ni nini.
the people of his own time knew what it meant.
Inawezekana sisi leo hatuelewi.
Probably we may not understand.
Kwa wakati wote wa Yesu Kristo
During the time of Jesus, and even before Jesus, and Hades
na hata mbele ya Yesu Kristo, kuzimu ilikuwa mahali ambako kuna uweza na nguvu kuliko nguvu zote.
was a place where there were powers more than any other place.
Na ukienda ukifungiwa kuzimu,
And if you are held captive in Hades, if you go to Hades,
ukienda kuzimu, huko unakuta falme za kuzimu,
there you find the kings of Hades.
na wakikushika
And if they hold you captive, nobody can release you.
hakuna mtu anaweza kupokonya. Hakuna mtu anayeweza kupokonya.
No one can deliver you.
Na katika Biblia nasema, je, unaweza kwenda huko na urudi?
And in the Bible it says, how can you go to Hades and come back?
Wanasema Mungu, watu wakishaenda huko
They say if people go there, they cannot worship you anymore.
hawawezi kukushukuru tena. Walio katika kuzimu
Those who are in Hades,
hawajui tena mambo ya huko,
they do not know the things of God.
sababu ukienda huko na wanafunga milango, na hao wafalme wa huko wakikushika
Because if you go there and they close their gates, and those kings over there, they held you captive, you cannot come out.
hauwezi kutoka. Yesu anasema mimi nitajenga kuzimu, nitajenga kanisa, na kanisa langu au watu wangu.
Jesus says, I'm going to build a church. And my church, my people.
Sababu tukisema kanisa mara mingi watu wanawaza nyumba.
Because when we talk about church, people think many things.
Tuseme kama nitaita wabunge wangu
He says, I'm going to call the member of my parliament.
na wale ambao watakuwa wana memba wa hiyo,
And those who are going to be the members of that house,
hata milango ya kuzimu
even the gates of Hades will not prevail them.
haliwezi kuwashinda.
Hallelujah.
Ilipaswa watu wajiulize, hawa watakuwa watu wa namna gani?
Then people are asking, who will be the kind of people?
Na sasa Yesu anasema tutafanya hivyo.
Then Jesus says, I'm going to do that.
Mimi mwenyewe kwanza nitaleta njia.
Me, myself, I'm going to show you the way.
Nitaenda huko, nitakufa,
I'm going to go there and I will die.
na siku tatu tu nitarudi.
And after 3 days, I will come out of it. Hallelujah.
Petro ambaye alikuwa kama ndiye alikuwa elder wa wengine wote.
And then Peter, who was like an elder among the disciples,
Mnajua kama Yesu alikuwa tu na miaka 30 wakati,
you know that Jesus was only around 30 years old, a young man.
na wanafunzi wake wengine walikuwa 30, wengine chini ya 30.
And other people were below 30, others above 30.
Waandishi wengi wanasema Petro ndio alikuwa kama vile mkuu hata kuliko Yesu.
And people say, writers say, Jesus and Peter was older than Jesus.
Na ndio maana mara kwa mara yeye alikuwa wa kwanza kutoa makonsei mazuri.
And that's why he was the first one to give advice.
Biblia yangu inasema akaita
My Bible says that Peter
huyu mtoto Yesu
called this young man Jesus aside and started rebuking him.
na akamwamakia, hauelewi jinsi unasema,
You don't understand what you are saying.
utaenda huko,
You go there.
usiende.
Don't go.
Sisi tuko wakubwa hapa, tunajua mambo ya huko.
We are elders here. We know what happened in Hades.
Wewe unasema unapenda kwenda huko, na kisha siku tatu tena utarudi.
You say you want to go over there, and then you come back after 3 days.
Ukienda huko hakuna mwenye anarudi.
If you go there, no one comes out.
Yesu anasema unawaza kama wanadamu,
And then Jesus tells him, you think like human beings.
sababu kama wanadamu mnadhani nguvu za kuzimu hakuna anaweza kuzishinda.
Because if human beings, you think that the powers of Hades, no one can overcome them.
Mimi nawaambia kila mwanamemba
But I tell you, each member
wa bunge langu atakuwa na uwezo kuliko uwezo wote wa kuzimu.
of my house will have the power than the powers of Hades. Hallelujah.
Na anamuita shetani,
Then he calls him Satan.
acha nifanye kazi yangu,
He said, get out of me, let me do my work.
sababu shetani hapendi watu wa challenge nguvu
Because Satan doesn't want people to challenge his power.
Anapenda watu wote duniani,
He wants all the people on earth, all of us here,
sisi wote hapa tujue kama shetani ana nguvu kuliko sisi.
to know that he has the power.
Shetani akikushika, hakuna mwenye anaweza kukuponyesha.
If Satan holds you, no one can snatch you out of him.
Na anamwambia Peter,
And he says, Peter,
una mawazo ya shetani.
you have the thinking of Satan.
Unadhani kama nikiingia kwa mikono yake sitatoka, lakini mimi wa kwanza kwenda huko.
You think if I enter his hands, I'm not coming out? But I'll be the first. I'll go there.
Nitaingia kuzimu na watafunga milango, lakini hiyo milango haitanifunga.
And I'll go to Hades. And they'll close the door. But those doors will not hold me. Amen.
Siku tatu nitatoka.
After 3 days, I'll come out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uko mwanamemba wa hiyo,
Are you a member of that house?
uko mwanamemba wa Methodist,
Are you a member of the Free Methodist?
uko mwanamemba wa CEPAC,
Are you a member of CEPAC?
au uko mbunge wa Yesu Kristo?
Or are you a member of the House of Representatives of Jesus?
Ni mambo mawili:
There are two things.
kuwa mwanamemba wa dini
You can be a member of a religion
na kuwa mbunge wa mbinguni.
and you be a member of the parliament of heaven. Amen.
Yesu hakuja kujenga makanisa.
Jesus did not come to build a religion.
Anaita watu mmoja mmoja kuwa mbunge wa mbinguni.
He calls people to himself, one by one, to become a parliament of him.
Na sisi tunaendelesha hiyo kazi,
And we continue that work of Jesus.
kuwaita mtoke katika makanisa
To call people to come from churches
na muwe wabunge wa mbinguni.
so that you can become member of the house of heaven.
Sababu ukiwa mwanamemba wa mbinguni
Because if you are a member of heaven,
unapewa nguvu fulani,
then you are given certain power.
una uwezo fulani.
You have authority.
Mwaka jana
Last year,
mambo ambayo yanapita Kongo mnayajua,
do you know what is happening in Congo?
na ilionekana kama president wetu wa zamani
It appeared that our former president
amefanya mambo ambayo Wakongomani hawakufurahi,
has done things that the Congolese were not happy with.
na walisema kama inapaswa pia ahukumiwe,
So they said he has to be a judge or sentenced.
lakini process ilikuwa ndefu,
But the process was long because
sababu yuko mwanamemba wa Senate,
he is a member of the Senate.
na mwanamemba wa Senate
And a member of the Senate
hawezi kuhukumiwa tu hivi hivi.
cannot be just judged like this.
Kulikuwa mikutano na mikutano
They had meetings and meetings.
na resolutions kwa ajili namna gani tutasambisha
They had one resolution after another. How are we going to judge this person, a member of the Senate?
mwanamemba wa bunge. Anavikwa uwezo fulani
He has a certain authority that protects him,
ambayo si kila mtu anaweza.
that not anybody has.
Wabunge wa mbinguni,
And the parliament of heaven,
mwanamemba wa kanisa la Yesu
the member of the church of Jesus, has the power of heaven.
anavikwa uwezo wa mbinguni, si kila mtu anaweza.
And nobody can snatch him.
Si kila mtu anaweza kumchezea.
No one can joke with him.
Si kila demon anaweza kumsogelea.
Not all demons can play with him.
Sababu Yesu anasema nitawafanya wawe parliament yangu
Because he said that they will become my parliament.
na nitawapa uweza,
And I'll give them the power.
nitawapa nguvu
I'll give them the authority.
ili wasiguswe na kila mtu.
So that they cannot be touched by anybody.
Hata nguvu za kuzimu
Even the powers of Hades will not touch them.
haziwezi kuwagusa. Namna gani tunapokea hii?
How do we receive this?
Ni kupitia Roho Mtakatifu.
It is through the Holy Spirit. Amen.
Haleluya. Wakati alianza kuita wanafunzi,
When Jesus started calling his disciples,
alikuwa anaenda kwa moja moja, anasema wewe nifuate
he will call one by one and say, you follow me.
na wewe nifuate.
And you follow me.
Wengine walikubali, wengine hawakukubali, wengine wameacha, lakini bado hakuwafungulia siri.
And others accepted. Others did not accept. And others left. But he didn't tell them the secret.
Ni baadaye anawaambia tutajenga kanisa.
It was after that he tells them, I'm going to build a church.
Ninyi ambao mmekuja,
And he says, you who came,
Mtakuwa wanamemba wa parliament yangu, lakini hamtaanza kazi sasa
You'll be the members of my parliament. But you're not going to start your work now.
mpaka wakati mtavikwa nguo,
Until when you are being dressed up.
mtakuwa endowed na nguvu,
You will be endowed of the Spirit.
hapo mtakuwa wanamemba wangu
Then you become the members of my house.
na mtaenda mahali pote kama vile wa parliament wa mbinguni.
And you will go everywhere. Everywhere. Like the parliamentary of the heaven.
Na ni kwa ajili ya hivi, hii parliament ya Yesu Kristo haikuanza kazi
And it's for that reason, this parliament of Jesus did not start its work before Pentecost.
mbele ya Pentecost. Ilipaswa kungojea wavikwe nguvu
They had to wait that they be clothed on the power
na sasa waitwe kanisa la Yesu Kristo.
so that they can be called the Church of Christ.
Huko Kongo kuna ceremony.
In Congo, there is a ceremony.
Mkishachaguliwa
Once you are being elected,
kuna siku ambayo mnapewa madaraka,
there is a day where you are sworn in.
na hiyo siku wanavalishwa vilemba
And that day they put them that ribbon,
vina kala za drapo yetu, kila mmoja anavalishwa hiyo.
which are the color of our flag. And each one of them will be dressed up with that.
Sio tu kuchaguliwa,
They are not just elected,
sababu unaweza chaguliwa na mbele ya kuvaa hiyo
because you can be elected. And before you can put on that ribbon, they realize something was wrong and they remove you.
wanaweza ona kama kulikuwa mambo fulani na wanakutoa, na mwenye alikuwa chini yako anakamata.
And the one who was behind you becomes the parliament.
Mnangojea mpaka siku mutavaa hiyo,
So you wait until the day you are clothed on the ribbon.
na hiyo siku mnapewa madaraka,
And that day you are being vested with the power.
mnakuwa wanamemba wa parliament ya Kongo.
Then you become the members of the Parliament of Congo.
Sijui Amerika ninyi mnajua, lakini Kongo kwetu ni hivyo.
I don't know America how it happens, but that's what it happens in the Congo.
Yesu anasema niko najenga
Jesus says, I'm going to build my own members of the parliament.
wanamemba wa parliament yangu, lakini mungoje siku mtavaa.
But he said, wait until you are clothed onto the ribbon.
Ukishavaa hiyo
Once you are clothed onto the power, you are given the power.
unapewa uwezo, unakuwa mwanamemba wa parliament.
You become a member of my parliament.
Nguvu za kuzimu haziwezi kukugusa.
The powers of Hades will never prevail against you.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kungojea
And it's good to wait
ili nguvu za kuzimu zisikushinde.
so that the powers of Hades will not overpower you.
Na hiyo inakuja wakati unapokea Roho Mtakatifu.
And this comes when you receive the Spirit of God.
Wanasema aliye na Roho
The Bible says, the one who has the Spirit, that one belongs to God.
huyu ndio wa Mungu, huyu ndio kanisa.
That's the one who's in the church.
Bwana anasema hamjui kama Roho anakaa ndani yenu,
He said, don't you know that the Spirit dwells in you?
ninyi ndio hekalu,
You are the temple of God.
sababu Yesu anakaa ndani yenu, Mungu anakaa ndani yenu, sababu Roho amekaa ndani yako.
Because Jesus lives in you. God lives in you. Because the Spirit of God is dwelling in you.
Na Roho akiwa ndani yako,
Amen. And if God is in you, then you become a member of the Parliament of God.
unakuwa mwanamemba wa parliament, unakuwa kanisa.
Then you become a church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa la Yesu liko beyond majina yetu.
The Church of Jesus is beyond our names.
Wale wote ambao wanampokea anawapa uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu.
All those who have received him, he gives them the power.
Wakati Paulo amefika Efeso,
When Paul went to Ephesus,
yeye kama mpandishi wa kanisa,
he was the planter of the church.
walimwambia kama kuna wengine wa hiyo dini yako wako hapa,
They told him there are other people of that your religion who are here.
na amekuja amesema, ninyi tuna dini moja,
And he came to them and he said, we have the same religion.
mko kanisa la Yesu,
You are part of the Church of Jesus Christ.
mumevaa hiyo nguo
Because you are clothed on to the cloth to become Christians.
ya kuwa Wakristo. Wanasema hatukusikia hata hiyo mambo ya kuvaa nguo.
They said, we've never heard about those words of being clothed on.
Anasema kama hamkuvikwa Roho Mtakatifu,
He said that if you are not vested with a ribbon,
hamuna Roho Mtakatifu, hamujasikia hata mambo ya Roho Mtakatifu.
you don't have the Holy Spirit in you. You haven't heard about the Holy Spirit.
Sasa namna gani nasema tuko pamoja?
How can you say that we are together?
Wanasema sisi tulibatizwa.
He said we were baptized.
Nani aliwabatiza?
He said, who baptized you?
Anasema Yohana.
He said, John.
Anasema Yohana alibatiza kwa maji.
He said, John baptized with water.
Lakini Yesu amekuja ili walio wake wavikwe
But Jesus has come so that those who are his will be clothed on with the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu. Sababu hao watatembea Efeso,
Because those will walk through Ephesus, and Ephesus will shake.
Efeso itatetemeka. Efeso ilikuwa mji unajaa kuabudu sanamu za kila aina.
And Ephesus was a place where idolatry was common.
Na walikuwa na yule mungu mama
And they had this goddess, this woman god.
wanaita Artemis Diana.
They called her Artemis or Diana.
Na wanasema yeye ndio alikuwa mungu wa Asia mzima.
And so they said she was the goddess of the whole of Asia.
Watu wa dini
And people of religion, they could not shake Diana.
hawangetikisa Diana. Na Paulo alijua tukienda na watu wa dini hakuna kitu tutafanya hapa.
And Paul knew that if we go with the people of religion, there is nothing we will do.
Tunahitaji wabunge wa mbinguni washuke hapa na nguvu za Diana zivunjike.
We need the member of the parliament of heaven who come down here. And the powers of Diana will be broken.
Na kama unasoma hiyo sura 19
And if you read verse 19,
wanasema kisha kuwavika hiyo nguo
he said after clothing them on to that cloth, he said he prayed for them.
aliwaombea na Yesu akawavika.
And Jesus clothed them.
Na kwa miaka miwili
And for 2 years,
Efeso na Asia mzima
Ephesus and the whole of Asia, they knew that Jesus was.
walijua kama Yesu yuko,
Hallelujah.
na walijua kama Diana hayuko Mungu,
And they knew that Diana was not God.
na hata industry yote ya Diana ikaanguka.
And the whole industry of Diana was broken down.
Wanasema watu wenye walifanya uchawi
They said the people who did witchcraft
na watu wa magic
and people who did magic,
walikuja kutupa kila kitu
they came to throw everything they had at the feet of these servants of God, Paul and his people.
kwa miguu ya hawa Paul na watu wake. Wanasema nguvu zenu zinashinda zetu,
They say, your powers are more than our powers.
tunatupa hizi, mtupatie nguvu zenu.
We throw everything we have. Give us the power that you have.
Yohana anasema wa kwanza 4:4,
John says, 1:4-4.
First John 1:4-4,
1 John 1:4-4.
mumeshinda dunia,
He said, you have overcome the world.
sababu yule aliye ndani yenu
Because the one who's in you is greater than the one who's in the world.
ana nguvu kuliko dunia.
Hallelujah.
Tungependa hapa kuwe wanamemba wa parliament ya mbinguni.
We want here to have members of the parliament of God.
Kuwa Methodist ni first, ni step mzuri,
Be Methodist is a good step.
lakini ufanye step ingine,
But make another step.
uingie katika parliament ya mbinguni,
Enter into the parliament of Jesus.
sababu hiyo inakupatia uwezo zaidi,
That's what gives you more power.
hiyo inakuinua juu.
That's what lifts you up more.
Yesu anasema inakupatia ufunguo.
Jesus said it gives you the key.
Ukiwa parliament wa mbinguni, kuna mambo unafunga hapa
If you are in the parliament of heaven, there are things that you can lock down here, and they'll be locked down in heaven.
na inafungwa mbinguni, na kuna mambo ambayo inafunguliwa huko
And there are things that you loosen up here, and heaven accepts them.
na mbingu wanakubali. So wanasema mwanamemba wa parliament ya mbinguni amekwisha sema basi na iwe hivyo.
They say if a member of the parliament has spoken, then let it be so.
Inawezekana
It is possible.
na njia iko wazi
And the door is open
kwa yeyote anayekubali Yesu na anafungua roho yake na anasema sipendi tu kukukubali,
to anyone who accepted Jesus and who opened their heart and who say, I don't just want to receive you.
napenda univike,
I want you to clothe me on.
univike na hiyo nguvu ili niwe mwanamemba wa parliament,
Clothe me with that power so that I can become a member of your parliament.
na maisha yako itageuka,
And your life will change.
maisha yako itageuka.
Your life will change.
Watu wa nje watajua uko nani,
People from outside, they will know who you are.
na watu wa ndani watajua uko nani,
And people from the inside will know who you are.
sababu unaingia katika kundi la wachaguliwa
Because you have entered in a group of those who are elected
kuwa wanamemba wa mbinguni.
to be the members of heaven.
Hata tutakapofika mbinguni,
Even when we get to heaven.
haleluya, hata tutakapofika mbinguni, soma hivi vizuri.
Amen. Even when we get to heaven,
Kuna watu ambao wameingia mbinguni tangu Abrahamu na nani,
there are people who have entered heaven from the time of Abraham.
na mbinguni hatutakuwa tu wenyewe.
And we are not going to be only us.
Christ,
watakuwa na nafasi special.
they will have a special place.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe anasema hao watakuwa kama bibi harusi.
Jesus says himself that those will be like the bride of mine.
Haleluya.
Amen.
Hapa wachache wachache wanakaa na wabibi wao,
I know some people here sit with their wives, others sit away from them.
wengine wako pembeni. Mbinguni wale ambao walivalishwa tutakuwa pembeni ya Yesu, wengine watakuwa mbali, wengine watakuwa nyuma, lakini sisi kisha kuvaa hiyo nguo kwenye Yesu ataketi, tunaketi naye.
But in heaven, those who are clothed on, we will be closer to Jesus. And others will be far. And others will be behind. But we, after being clothed of that cloth from heaven, where Jesus will sit, we will sit with him.
Anasema mtaketi pamoja na mimi.
He said, you will sit with me.
Na wakati tunafika huko,
And when we get there,
kuna wakati wa kuhukumu watu.
there will be a time for judgment.
Unajua hiyo kama hukumu iko inakuja,
You know that. That judgment is coming.
wafu wote watafufuka
That those who are dead will rise up.
na wataanza kuhukumiwa, na wengine watakuwa kama kondoo
And they will be judged. And some others will be like sheep,
wataenda ngambo hii, na wengine watakuwa kama mbuzi ng'ambo hii, wataenda ngambo ya huku.
will go on this side. And others will be like goats, will go on the other side.
Bibi harusi
But the bride
hatakuwa katikati yao.
will not be among those.
Bibi harusi atakuwa kwa kiti
The bride will be on the seat
kuhukumu watu wengine.
to judge others.
Anasema hata wa malaika.
He said, even the angels.
Na ndio maana tunakuwa already hapa chini wana member wa parliament ya mbinguni.
That's why we are here on earth members of the parliament of heaven.
Sababu tukifika huko
Because when we get there,
tutahukumu pamoja na Yesu.
we will judge alongside with Jesus.
Privilege ya namna hii tunaipewa bure
That privilege that we have, we receive gratis, for nothing, for free, by grace, without paying anything.
kwa neema, bila kulipa, kuitika tu Yesu, mimi niko hapa.
You just say, Jesus, I'm here.
Sipendi kuwa tu mwanamemba wa kanisa.
I don't want just to be a member of a church.
Tia roho wako ndani yangu.
Put your spirit in me.
Anasema kwa wote wanaopenda huyo roho,
He said, for all those who have accepted the Spirit, Jesus puts his Spirit in them.
Yesu anaweka roho yake. Parliament bado haijajaa.
The parliament is not yet full.
Makanisa mengine inajaa,
Other churches are full.
lakini parliament ya Yesu ingali open.
The parliament of Jesus, some seats are still open.
Kiti yako pia iko.
Your seat is there.
Ikiwa unaweza kubali leo, utatoka kuwa mwanamemba wa kanisa.
If you can accept it today, you come from being a member of a church.
Utatoka hapo umevaa.
You will go from here clothed with the Spirit of God.
Na shetani atajua huyu amevaa.
And Satan will know this one belongs to Jesus.
Huyu ni parliament wa mbinguni.
He's a member of the parliament of heaven.
Hamwezi muhukumu bila kwanza mamlaka itoke huko.
You cannot judge him without permission coming from heaven.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa wa parliament wa hapa chini duniani
If the parliament of here on earth,
wako cover na immunity,
they are covered by the immunity.
hawawezi kuwa jaji hivi hivi.
They cannot judge them just anyhow.
Mimi na wewe
You and me,
hawawezi kutujaji hivi hivi mpaka mbingu ikubali.
they cannot judge us anyhow unless heaven accepts it.
Haleluya.
Amen.
Ukipenda kuniua, mbingu ikubali.
If you want to kill me, heaven has to accept.
Haleluya.
Amen.
Kama mbingu haijakubali, hakuna parliament wa mbinguni atakuwa.
If heaven hasn't accepted, no member of the parliament will be judged.
Uliza kwanza mbingu,
Ask heaven first.
sababu tumevikwa na uwezo wa ajabu na hawawezi kutugusa hivi hivi.
Because we are covered with the power that is extraordinary. And you cannot touch us unless heaven gives you permission.
Uliza kwanza mbingu. Mbingu ikisema okay, basi tenda.
If heaven says okay, then you can touch.
Kama mbingu hazijasema,
But if heaven hasn't said, no one here on earth can touch us.
hakuna hapa duniani mwenye anaweza kutugusa. Acha niwaombee wale ambao wanaomba wawe wanamemba wa parliament, hauhitaji kusimama, lakini mahali huko tia tu mkono juu wakati tunaomba Mungu.
Let me pray for you. Those who want to accept it to be members of the parliament, if you want to rise up, if you don't want to stand up, just raise up your hand.
Kuna watu wanapenda kujoin parliament yako hapo leo.
Where you are. For those who want to join the parliament, come forward.
Yesu ataona kidole yako na atakutendea.
Just raise up your hand and God knows where you are.
Funga macho, na ikiwa unahitaji hiyo, onyesha Mungu, mimi leo sipendi tena kuwa hapa, jina langu huko,
Close your eyes. Tell God, I'm here. I just want to not to be member here. I want to be my name there.
na roho aingie na niandikwe kama mwanamemba wa parliament ya mbinguni.
And let the Spirit of God enter me. And Let me be written as a member of the Parliament of Heaven.
Tufunge macho na tuombe.
Let's close our eyes.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
umekuja kujenga kanisa.
you came to build a church.
Haukufurahia na dini ya wakati wako,
You didn't please yourself with religion of your time.
hata kama ilikuwa dini nzuri, hata kama malaika walikuwa ndani, walikuwa wakisoma maneno ya Mungu, lakini ulisema wewe unahitaji kundi special,
Even though it was a good religion, even though the angels were in, even they read God's word. But you said you need a special group, the church.
kanisa, na utaweka roho wako ndani yao.
And you put your spirit in them.
Nguvu za kuzimu hazitawagusa.
That the powers of Hades will not overcome them.
Hata wakienda huko
Even if they go there, they will come out of Hades.
watatoka. Hakuna milango itafungwa mbele yao.
No gates will be closed on them.
Wao ndio watakuwa na ufunguo.
They will have the key.
Mtu akiwafungilia kuzimu,
If someone put them in Hades, they will use their key and they will open the gate and they will come out of it.
watanyosha funguo yao, watafungua na watatoka. Mungu, naombea hii vidole vyote viko hapa, Roho Mtakatifu aingie ndani yao, waandikwe kama parliament wa mbinguni, funguo za Roho Mtakatifu wapewe.
Lord, I pray for this group that is here, that your spirit will enter in their lives, that they will be written in your parliament of heaven, that the spirit of the key of the spirit will be given, that no door will be stand against them,
Kusiwe mlango hawezi kufungua, kusiwe mlango ambao hawezi kufunguliwa.
that there will be no door that will not be able to open.
Wapatie mamlaka, waitwe wana wa Mungu, wabunge wa mbinguni,
Give them the power to be called the sons of God. They are the parliament of heaven, the friends of Jesus.
rafiki wa Yesu Kristo. Uwabariki na uwatendee.
Bless them and show yourself to them.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki wale waimbaji.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo, hatuna mengi ya kuongea tena.
We don't have many things to talk about.
Hilo ndio neno la Mungu ambalo Mungu ameandaa siku ya leo.
That's the word of God for today.
Kwa hiyo ni wewe na mimi kutafakari maisha yako.
So it's for you and I to think about the word.
Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tukaribishe waimbaji wetu.
Now let's welcome our singers.
Tutaanza na CEPAC na Umoja Bendi inamalizia.
We're going to start with CEPAC and Umoja Band to finish.
Karibu kama maskari wa Yesu.
Please be quick, like soldiers.
Biso nyonso na motema sembo, toyemba na esengo, biso nyonso na motema sembo. Kembo haleluya, kembo haleluya, kembo haleluya, Nyonso na motema sembo, toyemba Jaki, toyemba na esengo, biso nyonso na motema sembo. Oh papa, toyemba, toyemba na esengo, biso nyonso na motema sembo. Kembo haleluya, kembo haleluya, oh kembo haleluya, kembo haleluya, haleluya, kembo haleluya, kembo haleluya, kembo haleluya, oh kembo haleluya, kembo, kembo haleluya, haleluya, kembo haleluya. Na esengo biso nyonso na motema sembo, toyemba Jaki, toyemba na esengo biso nyonso na motema oh, na esengo biso nyonso na motema sembo, baba toyemba e, toyemba na esengo biso nyonso na motema sembo. Oh, kembo haleluya, kembo kembo haleluya, kembo, oh kembo haleluya, kembo, oh haleluya, kembo, oh haleluya, kembo, haleluya, kembo. Sorry sana kwa kanisa, bado tunarekebisha kidogo.
Yes.
Huyu Yesu ni mkubwa kweli, pendo lake ni kubwa. Ni nani angesema pasipo nguvu ya damu yake ya Yesu? Huyu Yesu ni mkubwa kweli, pendo lake ni kubwa. Ni nani angesema pasipo nguvu ya damu yake imeniondolea mauti wa milele? Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu mimi imeniokoa.
Imeniokoa.
Pale msalabani imeniweka free.
Damu ya Yesu Kristo,
Damu ya Yesu mimi imeniokoa.
Imeniokoa.
Pale msalabani imeniweka free.
Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kukaa na Yesu siku zote za maisha yangu, maana kwake Yesu kuna uzima. Kwa Yesu wetu kuna furaha ya milele. Kwa Yesu wetu ni tegemeo la milele. Alikubali kufa kwa ajili yangu niwe huru.
Kila kitu huwa kina mwanzo na kina mwisho,
Everything has the beginning and the end.
lakini kwa muda hatuna woga,
Because of the time, we don't have fear.
kwa sababu hata tufike saa 5 za usiku tupo huru
Even if we go until 11, we are free.
kwa ajili ya furaha ambayo tuko nayo,
Because of the happiness of the joy that we have,
lakini mwili unachoka.
but the body is tired.
Pili, tuna wageni ambao wanaenda safari ya mbali, si ndio?
And also we have guests who are going far.
Kwa hiyo tunafika muda wa kukaribisha matangazo
And because of that, we're going to welcome the announcement.
na baadaye tutafunga kipindi chetu.
And after that, we're going to close the service.
Karibu mtu wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ni kipindi kizuri cha matangazo.
It's time for announcement.
Awali ya yote, kuna mgeni wetu ambaye alifika chelewa,
We have one person who came in late.
ni Reverend wa kanisa la Enendeni,
It's a reverend from Indeni Church.
Reverend Pastor Hamisi yuko pale na mama, tafadhali simameni.
Pastor Missy, please stand.
Ya, mtaweza kulipepea kanisa kulingana na muda, hatuweza tena kuwapeni nafasi ya kusimama, lakini pepeni kanisa.
Jambo.
Asante.
Amen.
Amen. Asante sana na Mungu awabariki. Mnaweza kukaa.
You may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo, tunazo shukurani nyingi sana ambazo tunakwenda kuzielekeza kwenu Wakristo.
We have many thanksgiving that we're going to tell you, church.
Kwanza kanisa la Philadelphia,
First, Philadelphia Church.
kwa uongozi wa kanisa tunasema asanteni sana
The leadership of the church says thank you so much
kwa kujitolea kwenu
for giving yourself
kuweza kukaribisha wageni wetu
to come here and welcome our guests
tangu siku ile ya Ijumaa
from Friday
hadi siku ya Jumapili ambayo tunakwenda kutimisha ziara yao.
to today, Sunday, that we are closing this program.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na neno tulilo nalo
The word that we have as a church,
kama kanisa, umoja ni nguvu,
our unity is,
na kwa pamoja tunaweza.
and together we can.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukurani pia kwa kanisa wenzetu na shiriki la CEPAC.
We are also thankful for the CEPAC Church.
Tunashukuru sana kwa mahusiano mema.
Thank you for a good relationship.
Tunashukuru sana kwa uwepo wenu.
Thank you for being here.
Mwenyezi Mungu adumu katika ushirika wetu huu.
May God continue to be in this partnership.
Kwa wale waliofika na wale waliozuilika kwa sababu nyinginezo,
For those who came and those who did not have time to come,
Mungu awe jibu ya haja zenu.
may God answer all your prayer requests.
Bwana Yesu asifiwe. Shukurani zetu za pili, hizi ni elekezi kwa mzee wetu Philippe Emedi.
Second, also want to thank our pastor Philippe,
Kanisa la Philadelphia
Philadelphia Church.
linakushukuru sana
Say thank you
kwa uongozi wako uliotukuka,
for a good leadership,
ukaribu na ukarimu wako.
for the closeness.
Umekuwa wetu siku zote,
You've been ours all the time.
na unapotembelewa usiti kutubishia hodi kwa ajili ya wageni.
And all the time, do not hesitate to come.
Tunasema asante na Mungu awe msaada, kiongozi na atimize haja za moyo wako.
Thank you. And God continue to be a helper, a leader, and fulfill all your requests.
Kanisa la Free Methodist
The Free Methodist Church
linasema Mungu awasaidie kudumu katika ushirika na chini ya uongozi wako.
say may the Lord continue to help you be under His guidance.
Pia wamekwenda kumpongeza mama ambaye katika safari zote
We also thank Mama who's in all the journey.
ambaye hachelewi, anaambatana na wewe.
He doesn't stay behind, but he's always with you.
Na sisi leo tuna furaha kustawi wa kanisa letu juu ya upendo wenu.
And we are also here because of your love that you showed us.
Mungu akubariki sana mama.
Stay blessed, Mama.
Shukurani yetu ya mwisho
And our last Thanksgiving is for our bishop,
ni kwa Baba Askofu ambao licha ya ugumu na mambo unayoyapitia
Despite everything that you're going through
na kalenda yako kujaa matukio,
and being busy on your schedule,
lakini umeutenga muda maalum kwa ajili yetu.
but you have set a time apart for us.
Mbali na utumishi,
But beside your ministry,
kwetu ni ishara ya upendo.
for us is a sign of love.
Mungu akubariki, Mungu akuongoze, na zaidi ya yote Mungu akulinde.
May God bless you, and may God lead you. And above all, may God protect you.
Kama kanisa tungetamani kuendelea kukaa na wewe,
As a church, we want to stay with you
maana tuliona baraka zako tangu siku ulipofika.
because we have seen the blessings since day one you came here.
Bila kujali uchovu wa safari,
And without looking on the tiredness of your journey, but you have cried with us.
ulilia pamoja na sisi. Bila kusumbua, ulikula tulichokupa.
Without trouble, you ate what we gave you.
Bila kuuliza, ulikaa na sisi.
Without asking, you also stayed with us.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Tunajua safari ulio nayo ni ndefu.
We know this journey is long.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyo ni shemasi wetu wa kanisa. Tunakushukuru Baba Askofu.
We say thank you.
Maneno hayatotosha kuonesha upendo uliodhihirisha kwetu.
Our words are not enough to show, I mean,
Kwa vikao umetuacha sura nyingine ambayo tofauti na mitazamo yetu.
because we have seen a different picture beside our expectation.
Tukikushukuru tutakuwa hatujatenda haki.
But giving thanks is not right.
Neno letu ni kwamba tunakupenda sana.
Our own word is that we love you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika upendo huo
And because of that love,
tuna ombi moja kwako.
we have one request.
Utukumbuke katika maombi,
Remember us in your prayer
tukumbuke katika majukumu yako ya kila leo.
and in your daily activities.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuimpendeze Mungu kwamba uondokapo uende na amani ya Bwana.
And let it please God that when you leave, leave with the peace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shukurani zetu kwa wamama wa Philadelphia,
We thank all moms, my mothers, I'm sorry.
maana hamchoki kutushangaza kila kukicha.
Because you are not ceasing to surprise us every day.
Si kwamba mnavyo vingi,
It's not like you have a lot, but you have heart.
lakini mnao moyo, na hiyo ni hazina.
And that is a treasure.
Heri ya kutoa inazidi heri ya kupokea.
It's better to give than receiving.
Jitoleeni katika hilo siku zote za maisha yenu, na Mungu aikumbuke kazi yenu.
Continue to give yourself all the days of your life. And may God remember all your works.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna tangazo kutoka kanisa la CEPAC, ni kama kumbusho tu
We have one announcement from CEPAC as a reminder.
kwamba tungeendelea kuwa hapa, lakini wiki kesho tupo nyumbani kwetu. Wiki kesho watakuwa kanisani kwao.
Oh, we're going to be at our church as normal.
Kwa hiyo sio hapa, wiki kesho ni kule CEPAC.
It's not here next week, it's at the CEPAC Church.
Bwana Yesu asifiwe. Shemasi amekuja kuripoti upotevu wa vitu.
Our deacon came to report about something that get lost.
Labda kuna kitu chako ambacho umekipoteza,
If you lost something,
onana na mimi.
see him.
Kimoja tayari kimeshapata mwenye nacho, ilikuwa ni simu.
One thing is already found and owned.
Yeah, na kingine tunacho pale, najua unajua ulichokipoteza.
And another thing is there if you know you lost something.
Na yupo mwingine nadhani ni uchovu, alisahau kitu hapa kanisani.
Another person, maybe it's because of being tired, but they forget something
Na leo baada ya siku 7 natamani uchovu umeisha, utakumbuka ulisahau nini, njoo tuonane.
And if you remember that you forget something here, please come.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya ibada utaratibu uko kama ifuatavyo.
After the service,
Wageni wetu superintendent na bishop,
our guest, our superintendent and bishop,
bodi ya kanisa inataka kuwaageni kwenye conference room mlioitumia jana.
the church leadership want to say bye to you in the same room that you used yesterday.
Hivyo kisha ibada
So after church,
tutawaelekeza pale kwa mazungumzo mafupi,
we're going to lead you there for a short conversation.
na chumba kile kile kitatumia juu ya mlo wa wachungaji.
But the same room will be used for our pastors to eat.
Mchungaji, tafadhali uliopo hapa, labda tukukuona, tutatumia rumu ile kwa ajili ya chakula.
Every pastor who is here, please, will use the same room because of the food.
Tunataka baraka zako usirudi nazo, tuachie hapa.
Do not go back with your blessing. We need it here.
Na watumishi wengine, sisi wote,
And everyone else,
sio kwamba tabaka ya chini, sisi wote. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wengine wanasema nimechiba bino bino, kanisani hakuna babino bino, sisi wote. Sehemu yapo maji pale kwa ajili yetu.
there is water there for everyone.
Tafadhali onana na uongozi ambao umesimama pale nyuma kwa maelekezo zaidi.
Please see the people who are staying behind for more information.
Ndugu Robert yuko pale nyuma, Mama Eve yuko pale.
Robert is there.
Mnaweza mkageuza shingo tu, mtawaona wapo nyuma pale.
Turn your neck, you will see them.
Mama Felicite yupo pale
Mama Felicity is there.
na ndugu Shadrack yuko pale
And Shadrach is there as well.
tayari kwa ajili ya kuelekeza wapi mkapate maji.
Ready to guide you where to go for.
Tafadhali kidogo kile tukishare kwa pamoja.
But please, that little, please let us share it for together.
Na neno moja kuhusu usafi, hili ni kwa vijana wanaoimba na wasioimba
One word about cleaning is for youth who are singing and those who don't sing.
wa Philadelphia.
Our Philadelphia youth.
Usafi ni jukumu langu,
Cleaning is our responsibility.
jukumu lako,
I and you, all of us.
jukumu letu. Tusiondoke bila kutimiza jukumu letu.
Please do not leave without cleaning.
Mwenendo wa ibada. Tumeingia wa baba 31. 31 baba.
Our fathers are 30, were 31,
Ba mama tuliingia 51.
mothers 51.
Shibote mupamoya.
All together,
Tulikuwa batu 113.
113.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu nilizaliwa Kalemie nikakomaa nusu Kalemie. Hiyo ni lugha ya nyumbani. Bwana Yesu asaidie sana. Matoleo dola 545 na Mungu atubariki mchana mwema kwa wote.
Our offering, 345. May God bless us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa kumalizia,
To finish or to close,
sisi kama kanisa la Philadelphia Free Methodist Church,
as Philadelphia Church,
hilo ombi letu litakuwa kwa wazee wetu.
this request is for our elders.
Siku ambayo mtumishi askofu akifika hapa Marekani, Mchungaji Filipo, tafadhali sana, huwa tunamkaribisha kila safari ambayo atakuwa anafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa labda mnaweza mkajiuliza, sasa huyu mchungaji anatumika yeye mwenyewe?
And you may ask yourself that, is Pastor alone?
Nitaomba watumishi wafike hapa kanisa liwaone na bishop awaone,
All the ministers, please welcome here.
japo hamtajitambulisha, lakini wawaone bodi ambayo tunatumika nayo.
We will not introduce ourselves, but they just have to see you guys.
Watumishi wote karibuni hapa.
Please, all ministers, welcome.
Hao ambao wako mbele ya kanisa
Those people that you see here in front,
ndio bodi ya kanisa ambayo anatumika nayo.
the board that I work with.
Bwana Yesu asifiwe. Pili na kanisa muwaone na muwajue,
And so the church, you see them and know them.
sababu wakifanya majanga huko,
If they do something wrong out there,
unasema si ule mtumishi wa Methodist ule,
then you can point your fingers on them because they are maintenance.
si ndio hivyo? Muwaone kabisa,
So you may see them.
na itapendeza kanisa mjue kila mtu wazifa yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Faraja. Kwa wasifa wangu mimi ni msaidizi wa katibu. Mimi pia kwa sekta binafsi najihusisha na mipango na maendeleo ya kanisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yamungu Kabute. Mimi kwa wasifa yangu hapa kanisani, mimi ni mhasibu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Wasesa au Mama Sabuni. Kwa hapa kanisani mimi wasifa yangu ni mshauri wa kanisa Philadelphia Free Methodist Church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa mimi majina yangu naitwa Priscilla Miteo na mimi niko mshauri wa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa wasifa wangu wa kanisa hili natumika pamoja na huyu mama, mshauri wa kina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Mama mchungaji.
Amesahau eh? Na tena yeye ndio mama mchungaji. Nimemsemea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Robert Makuu Kabwali. Mimi ndiye katibu wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa majina naitwa Eva Wasesa, mimi ndio kina mama wa kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa majina naitwa Felicite Robert na mimi ndo msaidizi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruka Yesu.
Amen.
Asanteni kwa majina tu naitwa Teresa Uwezo. Mimi ndo mchungaji na ukitaka pesa tu njoo.
Asante sana, piga makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Juma Byamungu, mimi ndio shemasi wa kanisa hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Regina Ramadhani na mimi ni shemashi, niko chini yake, tunatumika pamoja.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Alphonsine Sungura. Mimi ndo mwandishi wa wakina mama.
Asante sana.
Nimeolewa, nina mume.
Asante.
Asimame wamuone kwanza.
Asante sana, piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, huyu hapa Majaliwa Bilombele Mtungwa, kama maki wa kanisa hili, nimeoa.
Amina. Piga makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana liinuliwe. Kwa majina naitwa Mleminge Mwaliasha, mimi ndio mwinjilisti wa kanisa hili la Free Methodist. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Libarikiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Maua Amuri. Mimi ni mchunga hazina wa kina mama.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, tunaendelea. Amen.
Oh, lwaye, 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 Yesu uli moyo.
Muda umeenea, si ndio?
We are so happy that the time is over.
Basi tutaomba tusimame
So you may all stand up.
na watu tufuate utaratibu kama tulivyoelekezwa.
And please follow the instruction as you were instructed.
Bwana Yesu atakuwa kama nyota. Karibu kwa kufungulia neno.
Tuombe. Baba, asante kwa wakati mzuri tulikuwa mbele yako na hao watumishi wako ambao umewateua, umewapaka mafuta ili waendelee kujenga kanisa la Mungu Marekani. Tunawaombea baraka zaidi na upako juu ya upako, ili wanapotenda kazi hapa waheshimiwe mbinguni na waheshimiwe pia hapa duniani. Tunaombea kila mmoja ambaye amejitesa kwa ajili ya huko, Mungu utamrudishia mara mia. Sasa milango ya mbinguni ifunguke na baraka zijae katika nyumba zetu, na tunapoenda amani ya Mungu inayopita fahamu za wanadamu iwe pamoja nasi hapa na mahali pote tutakapopita. Kwa Yesu Kristu tunaomba baraka. Amen.
Ibada ya leo umeiona?
Mzuri.
Ilikuwa sawa eh?
Sana.
Umeona baraka zilikuwa nyingi au vipi?
Nyingi. Kwanza mingi baraka.
Mama anasema haya kuhusu ibada ya leo.
Yaani ibada ya leo ilikuwa ngoma, vitu vimeenda mwako.
Umefurahi kupokea bishop?
Tumefurahi sana, sisi yote tumefurahi, tumepata askofu wetu wa Freemason Church.
Asante sana.
Sana na kila mwaka wanakuja.
Okay. Yeah. Machila tu ya tu. Kocha wa kanisa. Wale nabo banani ba Eva na Mateo. Hapa sasa. Toshi. Eh? No, tumina sichange ni ma. Ni nani? Ni nani?